Ni furaha iliyoje kuungana nawe magharibi hii ambayo ni ya siku ya 10 ya mwezi wa Mei mwaka 2023. Karibu katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN ambapo ni wiki ambayo tunataka kuangazia umuhimu na vile vile ufanisi wa wauguzi hususan baada ya COVID-19. Hali imekuwa vipi? Na je, wana kipi cha kusherehekea katika taaluma hii? Je, katika yale maslahi yao ambayo wamekuwa wakiyatetea ama ile mishahara ambayo wakiitetea wameweza kuipata ama hawajaweza kuipata? Wengi pia tumeona kwamba wameanza kutafuta ajira katika nchi za ughaibuni kama vile Uingereza na Marekani, kwa sababu wana imani kwamba na kuamini kwamba katika mataifa hayo ndiko ambako kuna senti za kutosha kuweza kuendeleza taaluma zao, kwa sababu Kenya wanahisi kwamba taaluma hii hailipi vizuri licha ya kwamba wamesoma masomo yote hadi kufikia vile viwango vinavyohitajika. Siko peke yangu studioni, karibu. Mimi naitwa Suleiman Yeri, niko na mwenzangu kutoka katika kaunti ya Kilifi ambaye ni mshirikishi wa masuala ya afya ya uzazi, Ken Miriti. Karibu sana studioni. Bila kupoteza wasaa na nukta, wiki ya wauguzi inamaanisha nini kama muuguzi kwanza? Maanake najua kwanza wewe ni muuguzi kabla hujafikia kwa mshirikishi wa masuala ya afya ya uzazi.
Kabisa. So wiki ya wauguzi iko na I mean, iko na umuhimu mkubwa sana kwa wauguzi wote, sio Kenya peke yake, bali wauguzi wote dunia nzima, kwa sababu ni wiki ambayo watu umma huwa wanaambiwa wajikumbushe yale mambo ambayo wauguzi wamewafanyia na watoe shukurani. So ni wakati wa kila mtu ambaye amehudumiwa na muuguzi kutoa shukurani na pia kuwa recognize wale wauguzi. Ukiangalia katika, kwa mfano katika zile zahanati ama hospitali ambazo zinasimamiwa na makanisa, utapata kuwa wiki hii huwa tunafanya kama ni kama watu wanafanyiwa maombi, wauguzi wanafanyiwa maombi sana sana na kukumbuka yale mambo ambayo wauguzi huwa wanafanya, kwa sababu ni mengi ambayo wauguzi huwa wanafanya. So ni wiki ambayo iko dedicated purposely kuangazia tu kazi ambazo wauguzi huwa wanafanya na kupeana shukrani na pia kuwa recognize wale wauguzi kwa kazi ambao huwa wanafanya kuhudumia jamii nzima kwa ujumla.
Tunapomtaja muuguzi, muuguzi ni nani? Maanake katika sekta hii ya afya kuna watu wengi sana.
Yes.
Utapata kuna daktari wa upasuaji, kuna tabibu ambaye, kuna daktari, kuna yule ambaye ni mwanachama wa nyanjani CHV.
Yeah.
Tunapomzungumzia muuguzi, muuguzi ni nani katika hususan hii sekta ya afya?
Ya afya.
Naam.
Yeah. Wauguzi ni kundi la wafanyakazi wa afya ambao wameenda katika chuo cha uuguzi. Wakati ambao huwa wanasoma ni tofauti tofauti ikitegemea na ile shahada ambayo mtu atapata. Wale ambao wanafanya certificate wanaenda kwa miaka 2.5, wale ambao wanaenda diploma wanaenda kwa miaka 3 ama miaka 3.5, na kuna wengine wanaenda mpaka degree level wanaenda kwa miaka 4. Hiyo ni basic training. So kazi ambao wao huwa wanafanya katika hospitali ni kwamba asilimia 85 ya huduma ambazo mgonjwa atapewa katika hospitali ama time ambayo atatumia na mhudumu wa afya, wao ndio huwa wanafanya hiyo, wanakaa na wale wagonjwa kutoka admission mpaka kumpeleka kwa wodi, akiwa kwa wodi kumwangalia, kuhakikisha kwamba zile dawa ambazo zimeandikwa na tabibu ambaye ni daktari, mgonjwa anapewa kikamilifu, na pia kumweka katika hali ambayo atafanya recovery ya uharaka. Kwa hivyo ni mtu ambaye amehitimu kushughulikia mgonjwa kuanzia pale mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia huwa tunasema tutaanza na wewe ukiwa hai, ukiwa uko sawa, tumalize na wewe kwa discharge. Ama kama Mungu ataona ni vizuri akuchukue, pia tutakupatia a very decent send off wakati unaondoka kwa dunia. Kwa hivyo ni mtu muhimu sana katika maisha ya kila mtu. Awe nani, awe nani. Mwisho mwisho baadaye, ama ukipatikana na ugonjwa ama na janga lolote, mtu ambaye utakuwa naye karibu wa mwisho kabisa ni muuguzi.
Katika baada ya janga la COVID-19 tunashukuru kwamba WHO imetangaza kwamba imepunguza masharti mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa uviko 19, ikisema kwamba tumeondokea janga lile sasa hivi na tuko huru.
Yes. Yes. Yes.
Wakati wa janga la COVID-19 hali ilikuwaje hususan kwa wauguzi wetu hapa nchini Kenya?
Yes. Huo wakati wa COVID, hasa pale ambapo COVID ilianza, ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa wauguzi, na naongea hivyo nikiwa mmoja wa wale ambao walichukua nafasi za kwanza kabisa katika frontline wakati visa vilitangazwa, kwa sababu nakumbuka visa vya kwanza vilitangazwa Nairobi nafikiri, alafu mwisho wakati baada ya kuwa kimetangazwa Nairobi ikakuja Kilifi.
Vilitangazwa Nairobi na
Na nilikuwa mmoja wa wale wauguzi wa kwanza, actually nilikuwa muuguzi wa kwanza kuuguza mgonjwa ambaye ako na ugonjwa wa COVID. Haikuwa jambo rahisi kwa sababu hatukuwa prepared. Hiyo ni kitu ya kwanza. Serikali pia katika zile vyombo vya kutumia haikuwa prepared, na ni ugonjwa ambao hatukuwa tunajua tunafaa kuhandle namna gani, hasa kwa wale ambao waliweza kufanya kazi katika zile COVID-19 centers. Tulikuwa tuna expect kwamba tutapewa kipaumbele. Ni kama vile wanajeshi wakienda Somalia kwa mfano, wanapewa kipaumbele katika kuangaliwa, ni kama vita.
Maana ni vita hivi. Naam.
Lakini ilikuja kuwa ni kitu normal, ikakuwa ni normal, unapatwa na ugonjwa kama mimi nasema kwa sababu nilikuwa pale kwa mstari wa mbele, nilipata COVID mara tatu. Zile COVID ya kwanza, COVID ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Delta, COVID ya tatu ambayo ilikuwa ni Omicron.
Omicron.
Hizo zote zilinipata. Na sio kwa sababu nilikuwa najipeleka kwenda kutafuta, ni kwa sababu na sio mimi peke yangu, sote wauguzi ambao tulifanya kazi katika zile COVID-19 isolation centers tulikuja kupatikana na COVID kwa sababu ya mazingira ambayo tulikuwa tunafanya kazi nao kule katika zile centers.
Zinakupata ukiwa kazini.
Hazikuwa hospitali sana sana, zilikuwa ni makeshift places, watu wametengeneza makeshift places ambazo haikuwa ni ideal working area ya muuguzi, lakini sisi ndio tulijipata tunafanya kazi na wale wagonjwa.
Kipi kimekufanya bado mpaka sasa hivi licha ya kwamba umeweza kujiweka katika hatari kama hiyo ya kuambukizwa COVID-19 mara tatu umesema?
Yes.
Ni wengi tuliwaona baadhi, Mungu awarehemu, wauguzi waliweza kuugua wakati ule na wakapoteza maisha. Wengine mpaka sasa hivi wamebaki na hali ambazo hazijaweza kubadilika.
Yes.
Kipi kinakufanya hadi mpaka leo uko mstari wa mbele kusimamia maslahi ya wauguzi na kuendelea kuwa muuguzi?
Yeah, so ningesema kuwa kuna wauguzi aina mbili. Kuna wauguzi ambao wako na ile calling ya uuguzi, ni kama vocation, ni kama jambo ulikuwa unasikia lazima utalifanya. Ni kama vile wewe ni mwanahabari unasikia mimi ningetaka kuwa mwanahabari. So kuna wale wauguzi ambao wako namna hiyo, ni mimi ni mmoja wao wa hicho kitengo. Kuna wauguzi wengine ambao ni wauguzi ambao wameingia katika taaluma kwa sababu ni taaluma professional, yani ni profession. Kwa hivyo yes, maisha yako ya kuishi, upate kazi na kadhalika.
Unatafuta maslahi tu ya kuishi,
So wale ambao nimemention na wale ambao ni wauguzi ambao wako na ile hali na moyo, ndio hao ambao unaona hata likitokea janga kama hilo kwa mfano, still utajisikia unahitaji kusaidia humanity kuweza kuishi.
ari na moyo.
Na hata wale ambao wameingia katika taaluma na wakakuwa professional, eventually kwa sababu ya ule ubinadamu huwa unaenda kuwa hauwezi angalia mtu anateseka na ugonjwa na uko na uwezo wa kumsaidia. So kwangu mimi kwa mfano, manake umeniuliza kwa nini ya kusoma nikakuja kupenda ile kazi. So ni jambo ambalo huwa naturally liko ndani ya moyo wa mtu ambaye anajitolea kufanya ile kazi.
Naam. Pia umezungumzia hii sehemu ya pili ya wauguzi ambao nitawaita wauguzi ambao wanatafuta tu fedha peke yake.
Yes.
Changamoto na ubaya wa kuwa na wauguzi kama hawa inamaanisha nini katika sekta yenu ambayo mumeikuza na kuilinda kwa muda mrefu? Manake naweza kutaja hicho ndio kizazi cha sasa ambacho hakiangalii sana taaluma, kinaangalia kipato.
Yeah. Yes. So Iko na mambo mawili, iko na an advantage.
Bila shaka.
The main advantage ni kwamba ukiangalia tangu miaka ya 90, tuseme 2000, wakati wa millennium, kumekuwa na big shift in terms of vile perception ya nursing iko. Ukiangalia 2000 and below utapata kwamba uuguzi ilikuwa watu walikuwa na waangalia wauguzi kama watu wa chini sana.
Katika chuo cha mafunzo mnaitwa School of Nothing.
Exactly. Walikuwa wanaangalia wauguzi kwa hali ya chini sana. Lakini professionalism ilipoingia nursing, na nakumbuka vizuri sana, mimi ni mwalimu pia wa wauguzi. Nimehitimu kabisa kuwa mwalimu wa wauguzi. Professionalism ilipoingia, professionalism ni ile hali ya kuwa na, yani kuiangalia uuguzi kama taaluma, iliweza kusaidia ile bargaining power ya muuguzi na pia positioning, kwa sababu kwa mfano ukiangalia kwa mfano katika serikali ya kitaifa iliyopita, muuguzi ambaye alikuwa anaonekana tu Afya House alikuwa ni yule muuguzi mkuu peke yake.
Taaluma za
Ungepata wauguzi wengi wako katika nafasi za ambazo kwa mfano kama hii nafasi yenye nimepewa katika kaunti ya Kilifi, hungewapata.
ambayo upo.
Ilikuwa ni kazi ni madaktari tu peke yake. Utapata ni dokta fulani, dokta fulani, dokta fulani. Lakini baadaye professionalism ilipoingia, tuliweza kupatiwa nafasi ya kusoma kuendelea mbele. The disadvantage ni kwamba kuliingia kitu tunaita, huwa naita mimi descaling. Descaling of nursing profession.
Kwa nini?
Descaling ni ile kazi ya muuguzi tunavyoijua ilikuja ikakosa nguvu. Nitakupatia mfano, na najua wauguzi wengi sana wapendi kusikia huu mfano. Tulipofanya training ya uuguzi, the first procedure ambayo tulifundishwa, na ndio maana watu wakatuita hivyo School of Nothing, lakini ilikuwa na umuhimu mzuri sana. Ilikuwa ni kutengeneza kitanda. Muuguzi alikuwa anapelekwa katika room, anatengeneza kitanda na atafanyiwa assessment ya kile kitanda. Kwa sababu gani? The dignity of a patient, ama ile hali ya mgonjwa ambaye anakuja katika hospitali iko kwa kitanda. Mgonjwa haji hospitali kupelekwa kwa dining, sio kama hoteli, ni pale kwenye kitanda.
Anakuja kulazwa kitandani.
So the ambience of patient care, ambience ni ile mandhari ya mgonjwa, mahali mgonjwa atapewa care, ilikuwa very important.
Mandhari
Na mimi ni mmoja wa wale ambao ningesema nimeona wagonjwa wakikuja hospitalini na wanapona kwa sababu ya hiyo peke yake. Lakini hiyo inaenda ikipotea kwa sababu ya professionalism. Watu wameingia sana kwa kitabu wakaondoka kwa the practical nursing that was there. Including hata ukienda kufanya zile assessment ambazo tunafanya kwa wanafunzi, unapata wanafunzi wengi hawajakolea na ile basic, the basics of nursing, na ilikuwa inachukua muda mrefu sana kwa muuguzi sasa kurudi tena sasa asome sasa aanze kusoma vitengo mbalimbali. So pale katika ile practical room ndiko atafundishiwa, atapata ile practical ya kuangalia mgonjwa na namna ya kuhandle yule mgonjwa. Lakini hiyo inakaa inapotea kwa sababu ya kuwa tumejiweka in quotes professionals, tumeondoa that caring heart that is supposed to be there, na hiyo lazima irudishwe ili turudishe hali ya uuguzi, tulete ile jina letu lirudi pale ambako lilikuwa kutoka pale mwanzo.
Ndio ile tulete unadhifu katika kazi.
Exactly.
Hiyo ari tunairudishaje? Maanake sasa hivi vyuo vinachipuka kila mahali, sitaki kutaja hata kimoja. Vipo vya serikali, vipo vya binafsi.
Yeah.
Je, kunao mtaala ambao umesawazishwa ili kuhakikisha kwamba Suleiman Yeri nikitoka Suleiman Yeri Medical and Nursing School niko hivi, na wewe ukitoka Kilifi KMTC, sote tuko katika kiwango kimoja?
Kuna mtaala huko, kwa sababu kuna Nursing Council of Kenya ambayo huwa inaangalia mtaala, na pia kuna nursing scholars, watu ambao waadhiri ambao wako katika vyuo ambao wanaangalia Ule mtaala. Kitu ambacho kimekosekana ni ile oversight. Oversight ya hawa watu ambao nimemention. Ili kama kwa mfano nataka kufungua chuo changu cha uuguzi, cha kufundisha uuguzi, lazima nikuwe na zile requisite requirements ambazo zinahitajika za chuo cha uuguzi. Siku hizi ile ya ukweli ni kwamba kuna vyuo vingi ambavyo vina offer nursing services, nursing training, lakini hawana hata hospitali kwa mfano. Hawana hospitali ambayo iko karibu na pale ambako una train. Utapata wanafunzi wanapelekwa kila asubuhi wakiregeshwa, jambo ambalo haungeliona miaka ya 90.
Wanafunzi wanakwenda kwenye vyuo baadhi, kuna kisa nilikisikia mahali, nilikiona mwanafunzi amemaliza pale, lakini anahangaika kutafuta mafunzo ya nyanjani, nikimaanisha akitafuta internship.
Exactly. Kuna tuseme mtaala ambao Nursing Council of Kenya ilikuwa imepeana ama imepeana ama inafaa kufuatilizia ni mtaala ambao Nursing Council of Kenya kabla ya kufungua chuo, kukubalia chuo kufunguliwa, wanakuja wanafanya assessment ya ile hospitali, wanafanya assessment ya ile shule, wanaangalia the environment ambayo wale wanafunzi watafundishiwa, wanaangalia mpaka hizo practical rooms ambazo nimesema. Yani ilikuwa ni a rigorous process ambayo kwa sasa vyuo vingine especially vile vya private vinafuatilizia vizuri kwa sababu wao watafinywa kuhakikisha kwamba zimefanyika. Lakini utapata kuna vyuo vingine ambavyo havifuatilizii hayo. Yaani utapata kwa mfano chuo ambacho wanafunzi wanafundishwa lakini mwalimu mwangalizi wanaitwa clinical instructors hawako kwa mfano, ama yuko lakini ni mmoja wawili na wanafunzi ni wengi. So utapata wanafunzi sana sana wanafunzi wanakosa ile clinical guidance kwa sababu ya hiyo. Ya pili ni serikali pia. Hospitali zetu hazina wauguzi wa kutosha. Katika wodi in a normal day unaweza kupata wauguzi ni wawili qualified, wauguzi wawili peke yake ambao wanahudumia zaidi ya wagonjwa 40. So uko na students ambao unafaa kuangalia vile ambavyo wanafanya kazi na kuelimisha, na uko na wagonjwa ambao unafaa kuwahudumia. Utaangalia nini? Utaangalia students ama utaangalia wagonjwa?
Utaangalia wagonjwa na pale utawaangazia wanafunzi.
Utaangalia wagonjwa. Exactly. Kwa hivyo the standards, na nashukuru sana the Ministry of Health has come up with a whole unit, a whole actual directorate ya standards. Wanafaa kuanza hapo.
Kabla tuende kitaifa, wewe unatoka kaunti ya Kilifi, nyinyi mnafanya vipi tofauti kuhakikisha kwamba viwango vya wauguzi ambao wapo katika kaunti ya Kilifi ni vile ambavyo vinakubalika kimataifa na vinakubalika na baraza la wauguzi nchini Kenya?
Yes. Yes. Yeah, so sisi kama kaunti ya Kilifi tuko na mikakati yetu ambayo tumeweka. Tukifanya ile recruitment, tukipewa County Public Service Board wametupatia kwa mfano wauguzi kama ni 25 ama ni 50 ama namba yote ile ambayo ni wauguzi wapya. Tuko na zile short courses ambayo tunawapeleka through various, kama umepelekwa kwa mfano ni maternity umepelekwa, tunakupeleka through EMOC training ambayo ni kukukumbusha yale ambayo ulifaa kufundishwa. Tunakupeleka through customer care for example, respectful maternity care. Yani kuna ile mikakati ambayo tumeweka ili kuwaleta wale ambao wanatoka katika basic training, kuwaleta katika hali ambayo ya kikazi.
Hali ya kazi sasa.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, county imetengeneza a whole standards unit tunaita KQMH, ambayo iko na mwangalizi, iko na waangalizi katika kila gatuzi dogo ambao wamehitimu kufanya assessment ya standards, ili kila hospitali ambayo ama kila zahanati ambayo iko katika county tunahakikisha kwamba wanapeana uniform care. Sio jambo rahisi, lakini ni jambo ambalo tunang'ang'ana kulifikia. Alafu ya tatu tunatengeneza kitu tunaita a learning hub.
Chuo cha mafunzo.
Kama ni chuo cha sio chuo, ni nafasi ambayo imetengwa ya wale wauguzi wote na wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi katika hospitali.
Kuwa wanakuja kufanya practice katika hilo jengo.
Hilo jengo tuseme.
Pale ndani ya ile complex ambayo tulitengenezewa, tumepewa nafasi ambayo tuko na zile vibonzo, wagonjwa vibonzo tumeweka pale, tuko na zile guidelines ambazo zinahitajika, training equipment ambazo zinahitajika. Hatujaboresha kabisa kuweza kuanza huduma hiyo huduma vizuri, lakini by the end of this year tutakuwa tume launch ile learning hub, ili tukifanya employment ya wale new nurses, ukiona mtu hajapikika vizuri, ameingia na hajapikika vizuri, huyo unamtuma kwa jikoni.
Namrudisha jikoni.
Na haiko pale peke yake. Tumetengeneza muundo tunaita the hub and spoke. Hub and spoke ni kumaanisha pale katika county referral hospital kutakuwa na learning hub ambayo tunaanza na hiki kitengo changu cha afya ya uzazi na baadaye wengine wataingizwa pale. Alafu ukienda katika zile sub county hospitals kuna spoke. Spoke ni karoom kadogo ambao ni replica ya ile ya kwanza, ambapo wale ambao watakuwa wanafanya kazi pale ni wale wauguzi ambao wamehitimu kuelimisha wenzao. Kwa mfano mtu ambaye ako na degree in nursing anaweza elimisha hao wengine wako na diploma na kadhalika, ili wakiingia pale, ukiona mtu anazembea na si kwa ubaya, unamwambia wewe, tutakuweka pale kwa learning hub kwa muda mfupi, ukikolea ndio urudi kazini.
Ujiboreshe. Asante sana. Huyo ni Ken Miriti ambaye ni mshirikishi wa masuala ya afya ya uzazi katika kaunti ya Kilifi. Yeye pia amekueleza kwamba kaunti yao iko katika mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba ufanisi wa wauguzi upo katika viwango vinavyokubalika kimataifa, na penye pengo wanahakikisha kwamba wanaliziba, kwenye nyufa wanahakikisha kwamba pia inazibwa kabla haijaweza kuanguka ama kuangusha ukuta mzima. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia pia maslahi ya pesa, kwa sababu pesa zinawafanya kila wasaa tunasikia wauguzi wanataka kugoma